Tutaongea na wewe, wachana na hiyo.
Ukweli, acha niseme ukweli.
Eh?
Huyu si mamangu.
Nimekwambia.
Ona, ona.
Nimekwambia.
Sema ukweli.
Eh? Huyu ni nani sasa huyu?
Huyu ni rafiki ya mamangu.
Ongea ukweli. Eh.
Tunafanya biashara.
Biashara gani?
Tunakula mali ya
Ako HK.
Nilijua tu, nilijua tu.
Ako HK.
Sasa madhe.
I don't want peace. Daktari, daktari, daktari.
Na ndio udhibitishe. Acha tusikie pa. Acha wana kijikula hapa. Hiyo uongo staki hapa.
Watu ni waongo.
Nimekwambia,
Watu wajikune kwanza.
Sasa unafanya nini?
Watu ni waongo sana.
Anaongea uongo kwa nini?
Mimi kama babu nampea hao watoto. Hao watoto ni wake. Mimi nimampea.
Unasikia mzee.
Mimi napea yeye watoto. Hao watoto ni wake.
Babu, kitu inaharibu babu ni kitu moja daktari.
Ulafi.
Ako na ulafi.
Hakuna cha ulafi hapo.
Babu na kuna ujuaji mingi sana.
Wake,
Hataki kukubali kitu hii makosa amefanya, hataki kukubali.
Makosa gani amefanya babu yako?
Afanye kazi yake, haki ifanyike. Mliambiwa mleta watoto story ishe, hamkusikia. Sasa mpaka mali inachukuliwa. Sasa utabaki wapi babu?
Wacha hata kwanza Hata
Utabaki wapi?
Daktari.
nafikiri walikuwa wamekuja wanajua si wake.
Ndio.
Daktari, ujue huyu ni bibi na bwana ambayo umeingilia ndoa yao. Unajua hivyo?
Kabisa.
Daktari kuna
Najua hivyo na pia huyu mama ameolewa.
Oh my good people, this is HK. Karibu sana watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. Bado niko na daktari, niko na Pam anajiita mama yao, niko na babu mzee, niko na Peter the son. So watu wangu, mimi hata sina mengi ya kusema. Daktari ameniambia yeye ako na mambo ya kufeed kwa hawa watu. Daktari, endelea. Mimi nimefika, nishaweka watu pamoja, hiyo ndio kazi yangu.
Ndio.
Hayo mengine ni wewe. Daktari amesema kuna maswali chungu nzima anataka kuwauliza hawa na anataka wamjibu bila kora. Haya, mimi nasikiza.
Safi. Pamela, jambo.
Jambo.
Babu mzae. Jambo.
Jambo.
Ndio. Sasa nimeita kwa hii kikao, niko na maswali kadhaa. Pamela. Mali ya Andrew nilikuwa nataka ufichua hapa ndo usidanganyane. Mali ambayo umechukua umenunua na zile pesa ulikuwa unatumia, nataka useme hapa hadharani ni nini nini na nini. Sawa, nimekupea muda uongee.
Tulikuwa tumeanza kujenga petrol station. Na tulikuwa tunajenga petrol station. Tuko na shamba. Tuko na gari. Na kuna biashara tulikuwa tunafanya.
Biashara gani?
Kuna biashara ya
kuuza madawa,
kuuza vitu kama hizi. Nguo na viatu.
Okay. Hizo biashara ziko wapi? Shamba iko wapi? Gari iko wapi? Hizo vitu zote ziko wapi?
Ziko
wapi?
Tukitembea ndaonyesha.
Daktari, mimi nauliza swali. Unajua mimi mnanichanganya bure. Mnanichanganya. Nyinyi mlikuwa mnataka watoto ama mnakuja kuitisha mali?
Daktari amesema watoto si wa Andrew.
Watoto si wa Andrew. Mtoto wa Andrew tu ni mmoja.
Sasa kama ni watoto situongelee watoto. Kwa nini wewe unaenda kwa mali? Unasema mali unachimbua sana ndani mali nini iko nini iko nini iko.
Daktari.
Huyu mzee ni mkora.
Si muongeze babu asikia.
Daktari.
Mzee.
Wachana na huyo kijana, wachana na huyo kijana.
Kwanza hata unafaa upoteze babu aende kabisa.
Huyu mjukuu amekuwa mwendazimu, wachana na yeye. Anavuta bangi mingi, mimi namjua.
Nikuulize mzee. Endelea.
Mimi nilikuwa nafikiria nyinyi mlishirikiana na Andrew, ulikuja karibu kwa yeye na yeye karibu kumsaidia apate watoto wake, ama sio hivyo?
Si hivyo. Andrew kazi yangu ni kupata apate haki yake na mali.
Sasa mali
watoto wangekuwa wake.
Sasa mali. Sasa daktari, hii mali haikuwa ya Andrew. Andrew alikuwa anatuma pesa ama alikuwa anatuma mali? Alikuwa anatumia huyu pesa. Kama angekuwa mwanamke mbaya angekuwa anakula hiyo pesa. Lakini sasa yeye ametumia Yeye ametumia akili yake.
babu, babu, niko na swali. Mimi niko na swali. Niko na swali. Kama pesa ingekuwa ingeitwa mali.
Sasa unataka kuniuliza swali sasa wewe mjukuu unataka kuuliza swali.
Nauliza kama hiyo pesa ingetumwa.
Una aibu kuuliza mimi swali.
Babu ni juu huko una msimamo kwa
Nimekuuliza wewe. Sasa wewe tumefikiana hapo unataka kuuliza mimi swali.
Babu lazima nikuulize.
Ulize mimi swali.
Eh.
Babu yako.
Lazima ndakuuliza babu.
Haya, uliza.
Naulizaje? Unasema kuna mali. Hiyo mali kama pesa ingetumwa na baba, kweli ingekuwa mali, ingetoa hiyo mali? Haingekuwa. So acha daktari afanye kazi yake, haki ifanyike. Mliambiwa mleta watoto, story ishe, hamkusikia. Sasa hii mpaka mali inachukuliwa. Sasa utabaki wapi babu?
Wacha hata kwanza hata Hata
Utabaki wapi?
Daktari.
nafikiri walikuwa wanajua unajua si wake.
Ndio.
Daktari, ujue huyu ni bibi na bwana ambayo umeingilia ndoa yao. Unajua hivyo?
Kabisa.
Daktari kuna
Najua hivyo na pia huyu mama ameolewa
Eh.
Bwana na
kwingine.
Hata kama Hata kama ameolewa kwingine anaweza toka huko
Bwana mama yuko.
Na nirudi.
Arudi hapa.
Juu nishazaa huko.
Unasikia? Kwa sababu ako na watoto huko.
Kwani mwana watu wakuwa wajinga aje kwani? Ama
Mzee mzee ako na kitu inaitwa ulafi, hataki mali irudi.
Na huko nilikuwa juu mzee alikuwa mbali.
Mbona mzee una mali mbona si yako?
Eti ulafi?
Mbona mzee, mbona hutaki mali ya Andrew?
Ni ya mtoto wake msichana.
Mimi sitaki
Mbona hutaki mtoto wako warudishe mali?
Ni ya mtoto wake
Daktari.
Mbona mko na siri mingi, siri mmeficha?
msichana. Si eti siri.
Daktari, mimi kitu yenye naomba na kuomba sitaki familia yangu, sitaki uingilie sana ndani ndani mpaka msichana wangu mahali aliolewa nini na nini. Hiyo ndio mimi nakuomba msamaha, achana na hiyo kabisa. Ndio naomba tu. Nakuomba tu hapo umeingia zaidi. Kama ulikuwa unataka kusaidia huyu apate watoto wake, sawa, watoto wake wako. Si umepata watoto wako? Si ulisema hapo watoto wako?
Watoto wako lakini
Basi kama wako si ni sawa.
Watoto wawili si wa Andrew, wasichana wawili si wa Andrew.
Hata kama sio wake, mimi kama babu nampea hao watoto. Hao watoto ni wake. Mimi nimampea.
Ah, kuna.
Unasikia mzee?
Mimi napea yeye watoto. Hao watoto ni wake.
Wake.
Babu, kitu inaharibu babu ni kitu moja daktari.
Ulafi.
Ako na ulafi.
Hakuna cha ulafi hapo. Mwenye anakula cha mtoto wake, si ulafi.
Babu na kuna ujuaji mingi sana. Hataki kukubali kitu hii makosa amefanya, hataki kukubali.
Makosa gani amefanya babu yako? Na wewe?
Babu hataki kufanya makosa amekubali.
Kijana,
Ndio hata naona kuna msichana anakuja. Kuna msichana anakuja.
Hata anakuja kwanza.
Kuna msichana anakuja ambaye amejifanya mtoto wa Pamela na sio wake. Sijui kama unaona huyu mtoto akikuja, huyu msichana.
Namuona. Acha tumngojee.
Kuna msichana anakuja.
Wacha tuone basi. Lakini mimi najua hao watoto wote ni wa Andrew. Mimi najua hivyo.
Kuna msichana anakuja.
Sasa pia tuisikie.
Nilikwambia Peter. Pamela na Babu wako na siri kubwa sana.
Hakuna siri.
Maneno kama hii sio mzuri. Mjukuu, unajua wewe
Siri wa watu wana Hata niko sure Jatoboa ni mama Jatoboa ni zote.
Hakuna siri.
Unajua wewe nimekuona na kiherehere sana. Na mimi nakwambia
Hakuna siri.
Hata ndo huyu. Mtoto wako mwenye muda mtoto wako ndo huyu.
Kuja ukae hapa chini.
Ati mtoto wako. Mwambie nimuite sister yangu.
Si ni mtoto wangu.
Huyu ni sister yako, ni sister yako. Kwani ni nani?
Daktari amesema si mtoto wake.
Jambo.
Si sister yangu.
Jambo.
Daktari amekuja kuwatenganisha nyinyi na hamuoni.
Unaitwa nani?
Ongea na sauti.
Wini. Wini, nikuulize. Unajua huyu?
Namjua.
Ni nani kwako?
Huyu ni mamangu.
Si ni mama yake, kwani mnacheka mtu akisema mama yake?
Mnacheka nini?
Wewe tena unacheka wewe.
Sasa huyu anacheka nini?
Daktari anajua kweli. Daktari akili zenu daktari anaziona hivi hivi. Mkidanganya ashajua.
Wewe utakuwa mwendazimu wewe.
Hakuna. Acha nikuwe mwenda wazimu.
Wewe
Huyu already ndamkinga. Hawezi pata hata laana yako.
Mniroge. Mimi ndio mtakuwa wenda wazimu.
Daktari, hiyo ndo kazi yangu. Wini, mbona unadanganya?
Huyu ni mama yangu, mbona nidanganye?
Sasa yeye ndiye anakuambia yeye ni mama yake anajua, na wewe unasema anadanganya. Mtu anaweza kosa kujua mtu mwenye
Anadanganya aje sasa?
Daktari anaona maisha yenu hivi.
amemzaa.
Mtu anaweza kosa kujua mamake.
Daktari. Ule si mama, so umesema ule si mama huyu msichana.
Mama ya ule gani?
Huyu mtoto.
Wewe unaongea kama unaongelea mtu mwingine wakanda unaongelea mama yako.
Peter.
Si mama yangu.
Huyu usi hata usi dada yako.
Nilijua tu. Hata damu zilikataana. Nilijua tu.
Huyu huyu mwanadau Wini. Okay. Huyu Wini ni mtoto wa rafiki yake wa jirani.
Eti rafiki. Ona huyu.
Ni ukweli ama si ukweli?
Ona sasa.
Hakuna.
Sasa wewe unaongea nini daktari? Daktari, daktari
Huyu ni mtoto wangu.
Na ndio udhibitishe. Acha tusikie pa. Acha wana kijikula hapa. Hiyo uongo staki hapa.
Hai.
Watu ni waongo.
Nimekwambia,
Watu wajikune kwanza.
Sasa unafanya nini?
Watu ni waongo sana.
Anaongea uongo kwa nini?
Unafanya nini?
Huko. Achana na daktari. Daktari, fanya kazi yako.
Mimi nimekwambia wacha tuongee kando, tuongee kando kama watu. Nimekwambia tuongee kando kama watu.
Angejua kama ni mzee hivi ingefanyika.
Hii maneno yako yenye unafanya hii, mimi sijafurahishwa. Tafadhali.
Sipendi uongo.
Tutaongea.
Ni waongo.
Kaa hapa.
Wewe ni mzee kama mimi. Tutaongea na wewe. Wachana na hiyo.
Ukweli, acha niseme ukweli. Huyu si mamangu.
Nimekwambia.
Ona.
Nimekwambia.
Ukweli.
Huyu ni nani sasa huyu?
Huyu ni rafiki ya mamangu.
Ongea ukweli.
Tunafanya biashara.
Biashara gani?
Tukule mali ya
Ako HK.
Nilijua tu. Nilijua tu.
Ako HK.
Sasa madhe. Ona.
Nilisema.
Ona.
Daktari, mimi naomba msamaha.
Unajua mzee anaona nimechoma bet. Bet ya ingiani.
Daktari, hapo mahali umefika sio mahali. Unaniharibia, unaniharibia.
Ona sasa wewe umesema Amesema ukweli bila kutaka.
Mtu mwenye unaharibia ni mimi. Wewe
Acha nimrudishe.
Ona sasa
Daktari, wewe utasikia vizuri mimi nikose kukula kitu kwa msichana wangu.
Mi family daktari.
Nimechoma bet ya mzee.
Sijui kama unaweza fanya kitu.
Sasa wewe daktari umefanya nini sasa?
Daktari. Daktari. Mimi sijui kama unaweza fanya kitu nisihusishwe ni familia kabisa maisha. Yaani mimi hata nisaulika nao kabisa. Hizi ni gani? Na mbona ni sister yangu. Madhe sasa mlikuwa unakula pesa na madhe?
Mimi si sister yako.
Mlikuwa unakula pesa naye?
Silikuwa biashara.
Nimekwambia.
Sasa Sasa wewe kijana, wewe mimi tulimalizana.
Nimekwambia.
Nilikwambia hata kwa boma yangu usikanyage.
Babu yote hii niona hapo.
Unasikia?
Mimi sitaikuja.
Kwa boma yangu usiniite babu yako.
Sitaikuja. Mimi ni mwanaume.
Sasa na wewe daktari umefanya nini hii sasa?
Mimi ni mwanaume nafaa nijipange hapo utainiona.
Daktari.
Daktari unafanya kazi mzuri sana.
Nafanya kazi mzuri.
After hapo kwanza nafaa hata ni buy chai.
Ndio nasema kunaenda naenda hapa Busia kusaidia mtu.
Mimi ni ku appreciate daktari unafanya kazi mzuri.
Sasa niko nataka nikuzungushe fimbo yangu nikupe kinga.
Ni kweli.
Alafu nifike Busia, kuna mtu anaenda kwa na shida ya shamba.
Daktari unafanya kazi mzuri.
Kuna shamba hapo inataka nisaidie mtu nayo hapo Busia. Niende nakuja. Ndio hii kinga. Kuna laana ambayo babu itakukujia.
Hapo sasa.
Sasa mimi
Nirogeni. Kujeni mniroge.
Peter, sasa umesikia huu mtoto?
Nishasikia.
Huyu si dada yako. Ilikuwa biashara na watu umesikia.
Ya kukula pesa ya baba.
Alafu mzee
Baba yako aje. Sasa ndiye amekuwa baba yako, umesahau mimi ndio nimekuwa na nang'ang'ana mpaka wewe mpaka naenda hata shule wamekufukuza mzazi.
Yeye ndiye amekulea.
Baba yako alikuwa anatoka
Shule wapi babu? Ushikanyanga shule hivi.
Wangu huyo ameamua kae kwa kiti yangu. Kiumbe mambo. Kwa fiti. Kwa zito. Mama kae kwa kiti yangu tu.
HK
Nikupee moja, niko na viti mbili hapa.
Nilikwambia HK huyu si ameongea ukweli.
Amesema
Hadi anasema si sister yangu alikuwa anafanya biashara.
Alikuwa anafanya biashara.
Biashara. Kwani alikuwa anajua?
Haki dunia kuna
Wewe. Ulikuwa unajua wewe si sister yake?
Ni biashara walikuwa wanapiga.
Hebu kuja kaa hapa, kaka karibu na daktari. Wacha mimi nikae na hii kiti. Hii ni mambo watu wangu, wacha niweke kiti kando.
Huyo chonjo, huyo ni daktari mwingine wa ajabu sana.
Mbaya sana.
Daktari mwenye anaweza kufanya kutoka hapo kichwa imeruka.
Daktari watu wanataka hivyo. Hao ndio wanataka society ya watu.
Wewe, mlikuwa biashara?
Ilikuwa biashara.
Mlikuwa biashara?
Sikutafuta pesa.
Ona, hii yote lazima we.
Really?
Sasa kuna shida gani hapo? Mimi sioni shida.
Na wakukula cha mwenzio.
Sioni shida mimi. Kwa sababu hiyo sio ameenda kuiba.
Nakula ya mzee, sijaiba.
Unajua hii dunia ndio sababu wewe hata hutaki unaishi maisha kama ile watu wa kitambo. Wewe mjukuu wewe. Unasikia?
Maisha ya watu wa kitambo.
Unaishi kama maisha ya watu wa kitambo yenye enzi zetu tulikuwa tunaishi. Hutaki kutumia akili yako upate kitu.
Maisha gani? Babu, acha nikwambie.
Na hii ni ndio akili yenye inafaa hata utafute. Yaani kutumia akili kutafuta pesa sio mbaya. Kuna shida gani?
Hapo ni akili, hiyo si akili, hiyo ni ukora sasa.
Ni akili ama ukora mzee?
Mimi
Ukora gani? Ukora gani?
Sasa Madhe angekuwa mtu mwenye anatafuta mali angesema enyewe watoto wako hapa ni hawa.
Hujaibia mtu.
Sikia nikwambie.
Mali yenye lakini sasa
Watoto.
Sikia nikwambie.
madhe ni Nieleze
Unajua mzee, acha nikukatize kidogo. Ingekuwa ni akili, Kitu ya kwanza hange neglect watoto wake.
Hiyo si akili.
Angekuwa anajali watoto, angekuwa anaishi na wao.
Exactly.
Unajua hata ukikula kidogo na unasaidia watoto, mtu anakuelewa.
Lakini watoto mahali wako, watoto mahali wako mnasikia kuna mahali mumewapata wakiwa barabara kama wako chokora.
Watoto sawa.
Wako wapi? Umesema
Huyu alikuja aje?
Huyu mwenyewe
Alikuwa anafanya kazi.
Huyu ni chokora, mkimwangalia mtu amenona hivi. Mtu amenona Kijana mzuri na mnataka kuniambia
Wewe ndio umenilisha. Babu wewe ndio umeni.
Na ukumbuke alikuwa ameambia babake ya kwamba amekufa na ilikuwa uongo.
Ati babu ananiambia nimenona.
Okay, mimi daktari.
HK.
Yes, daktari.
Daktari, mimi kitu ninaweza kusema huyu kitu yenye msichana wangu alifanya Sio kitu mbaya. Kwa sababu bwana yake alikuwa ng'ambo ambaye ni baba ya huyu. Unasikia? So ulikuwa unataka amwambie ameolewa akose kumtumia pesa.
Mzee anaona nimechoma beti.
So kwa ufupi, wewe ndio umefunza mtoto wako kukua
Sio kumfunza, anatumia akili yake.
Babu
Unajua
Acha nikwambie kitu HK.
Mtu hawezi kaa kwa miaka 15
Unaona hiyo korote inaendelea hapa? Mtu ule mkubwa amesupport ni babu.
Sikia niwaambie.
Na madhe.
Sikia niwaambie.
Sasa
Hata sijui mwana kuita mama.
HK.
Hao watu wote.
Yes, daktari.
Mimi nataka kukinga ukijana.
Yes, daktari.
Nafika hapa Busia, kuna kesi ambayo ya shamba.
Okay.
Nataka kwenda kusaidia mtu.
Oh, kuna mtu anataka kwa shamba.
Hapa Busia, Uganda, boda.
Alafu daktari, kuna mtu mwingine nimekumbuka. Usimsahau. Ako wapi? Wanataka kukutana na wao hii Nairobi tu. Kuna watu walikuwa wanataka
Daktari, naomba niweke hapa namba yako.
Watu wakora kama daktari, usimpe namba.
Niweke namba yako.
Nani mkora?
Usijaribu kupea watu wakora namba.
Unataka kufanya nini namba ya daktari?
Lazima niwe na namba yako.
Kwani
Nitakuwa nakwambia vile tutakuwa tunaendelea kwa sababu hii maneno sasa tena hata wewe lazima utajua mwisho itaelekea hii maneno itaisha.
Daktari, watu wakora kama hao usijaribu kuwasikiza.
Niweke hapa namba yako.
Mwambie peleka tururu yake huko, usimwekee namba.
Acha nimkusomee uandike hapo.
Na hivyo ndio unaweza andika.
Nisomee namba yako.
97 66 97. Sawa.
Ni sawa.
Babu amezeeka.
Lakini inafaa tuongee kama wazee daktari. Sisi mimi na wewe ni wazee. Unajua
Namba 976697
Haijatoshea. Hata mtu mwambie watu wamezeeka hata.
Iko si najua niliweka zero hapo. Mimi niliweka zero hapo. Najua alianza ya pili lakini zero hapo.
Daktari anakuanga namba yake tofauti.
Niweka zero hapo.
Sasa
Mimi-
Utampata.
HK, acha nikinge huyu.
Yes,
Hawa wasiniroge hawa watu.
Nani
Hakuna laana ya babu itakufuata. Alafu HK endelea ati watu wa Nairobi.
Oh, kuna fans wangu.
Ndio.
Nilikuwa nimekuelezea story yao. Tulikuwa tena tuwaone nyumbani maeneo ya Nanyuki.
Yeah.
Lakini baada ya kuongea na wao tukubaliana tutafanya mambo kutoka huku huku.
Ndio.
So si utawatengea muda kidogo before uende Busia waone.
Ndio. Ndaya.
Siko sawa daktari?
Ni sawa nitawaona.
Sitaki kuwataja kwa jina lakini wenyewe wanajua. So make sure unawaona kidogo ndio hata ukienda huko Busia.
Sawa.
Lakini uzuri wewe daktari huwa unafanya hata ukiwa mbali.
Ndio.
Saidia watu kabisa daktari.
Saidia hata na simu, uliona juzi ukinipigia simu wakaanza kujikuna.
Chuna. Daktari, mimi sijaona kiumbe umeadhibu huyu kiumbe kweli.
Ndio.
Lakini daktari,
Nishamwadhibu.
Usiue watu.
Lakini daktari nakwambia hii maneno ishie tu hapa.
Daktari haui watu.
Hakuna kuisha. Daktari, ule mzee ni corrupt, usimsikize.
Hii maneno
Mzee anataka kunihonga.
Mzee ni corrupt.
Hii maneno ishie hapa.
HK.
Andrew asisikie hii maneno.
Anachomoka.
Andrew asisikie hii maneno.
Sawa daktari.
Na asante.
Daktari, kazi yako ni nzuri.
Kabisa.
Andrew asisikie hii maneno.
Nashukuru daktari, chukua uzito daktari. Chukua uzito.
Daktari, mimi nakuomba. Nakuomba. Nakuomba daktari. Andrew asisikie hii maneno tafadhali. Sisi ni wazee, unasikia? Tuko wazee, tuko wazee. Chana na huyo kijana amevuta bangi. We enda hii maneno wache ishie hapa. Si ndio? Haya.
Mzee.
Mzee anataka kuhonga mpaka daktari. Anataka kuhonga daktari mzee.
Sasa
HK.
Yes.
Ushaisikia vitu kama hizo eh?
Hii ni maajabu.
Sasa mjukuu, hii maneno nimekwambia ishie hapo. Unajua Unajua
Babu, acha nikwambie. Babu, nataka tusikizane.
Niambie babako nimepata mimba, niko na mimba utajua.
Unajua daktari, Unajua
Lazima tusikizane vizuri.
Acha niweke hapa.
Unajua daktari anaweza kuwa amekukinga, lakini ujue laana amekukinga tu watu wasikuroge, lakini mimi kama babu yako
Kwanza mimi mamake.
Ni laani saa hii, hizo laana jiwekee.
Nikikulani saa hii.
Mimi si believe kama kama laana.
Kwa hivyo baba yake akikuja unyamaze.
Tuko modern life. Sikiza babu.
Usiongee chochote.
Ungekuwa unasimama kama mzazi.
Sikiza babu yake anakwambia.
Siwezi msikiza.
Usiongee chochote.
Kitu anaongea make sense.
Kwani wamekuzungushia fimbo?
Kwa sababu unajua.